Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, darsa ya 18 ya mazingatio katika Surati Al-Mu'minun. Tumefika katika aya ya 51. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Ya ayuha rusul, kama tulivyosema kabla, baada ya kutaja mitume kuanzia Nuh mpaka kumalizia Musa, halafu na Isa ibn Maryama, baada ya kutajwa hapa, halafu anida, wito na maamrisho kwa mitume wote, na kila wakati alipokuja mtume huwa anaamrishwa amri hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba kuleni katika vyakula vilivyokuwa vizuri. Ya ayuha rasul, ya ayuha rusul, enyi mitume, kulu minat tayyibati, kuleni katika vizuri vizuri vilivyohalalishwa kwenu. Na aya kulu minat tayyibati ni kinyume chake alkhabais, vyakula vya haramu, vyakula vibovu, vyakula vyenye kuleta madhara. Kwa hivyo minat tayyibat, mle ili mpate nguvu, ili mpate kufanya mema, wa amalu saliha, kisha mfanye mema. Inni bima ta'maluna alim, hakika mimi yale mnafanya ninayajua. Amri hii kama tulivyosema kabla ni kwa kila mtume amepewa amri hii, na kwa hivyo hapa imekuja kwa pamoja tena kama repetition, marejeo tu. Ya ayuha rusul, ya Muhammad, nimewaambia wote mitume na wewe nakwambia, ndani yake anaingia yeye. Nimewaambia mitume wote kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Na labda hapa katika jambo tunafaidika na kusudio hapa ni kwamba Mtume SAW salam anapoambiwa ale na yeye katika vyakula vya halali, yeye sio tofauti na mitume mingine. Hii ni katika sunanil anbiya, suna za mitume wote wameamrishwa hivi. Ya pili ni kuwajulisha kwamba Isa ibn Maryam naye pia ni binadamu, sio kama Mungu au nusu Mungu au thuluthi ya Mungu, bali ni yeye binadamu kama wenzake, anakula kama anavyokula wenziwe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mal masihu ibn Maryam ila rasul, Almasih bin Maryam huyo si chochote isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi rusul, wameshapita mitume kabla yake chungu zima. Wa ummuhu siddiqa, na mamake mkweli Siddiqa. Halafu Mwenyezi Mungu anasema kana yakulani taam, walikuwa wote wawili wakila chakula, hakuna tofauti na binadamu yote wengine. Kwa hivyo inapokuja amri kama hii ni kutujulisha kwamba kwa wale wanaofikiria kwamba Almasih Isa ibn Maryam ni Mungu au mtoto wa Mungu, haya yote, aya hii inasema kwamba haikuwa yeyote katika mitume, ila amri hii imekuja kwa sababu wote ni binadamu, wote wameumbwa namna moja. Ni sunna kwa binadamu kula vyakula alivyoumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ale katika vizuri ili apate kutekeleza majukumu mengine yanayotakiwa atekeleze. Wa amalu saliha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Imam Nawawi, moja katika alizozipanga na kuchagua moja, hii hadithi inasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mwema, hakubali ile alikuwa mazuri tu. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na hakika Allah ameamrisha waumini kama alivyoamrisha mitume. Ndio hii aya ilikuja hapa, ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ameamrisha waumini na Mtume sallallahu alayhi wasallam anaamrisha hapa waumini wafuasi wake Kama alivyoamrisha mitume, faqala ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Ametaja aya hii katika hadithi hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema, ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kama aya nyingine pia ilivyokuja katika surati al-Baqara, ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Thumma, ikisha katika hadithi hii inaeleza thumma dhakara ar-rajul yutilu safar, ikisha akamtaja mtu ambaye amekwenda safari ndefu sana, yuko safarini, ash'atha aghbar, manywele yake timtim, kajaa vumbi, mwili wake anaonyesha athari zote za safari. Halafu mtu huyu yamudu yadaihi ila sama, ananyosha mikono yake mbinguni, ananyosha juu kumwomba akisema ya Rab, ya Rab, anaomba, ana shida. Lakini Mtume saa sallam katika hadithi hii anasema mtu huyu wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram, chakula chake cha haramu na kinywaji chake cha haramu, wa malbasuhu haram, na kivazi chake haramu, wa ghudhiya bil haram, na chakula chote mwili mzima unakuwa unakula haramu tu. Akamalizia hadithi kwa kusema fa anna yustajabu lidhalika, fa anna bimaana fa kaifa, vipi atajibiwa. Kwa hivyo moja katika shuruti, katika sharti muhimu za istijaba dawa, kukubaliwa dua yako ni kula halali, kama alivyoambiwa Saad bin Abi Waqas, naye ni mjomba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Saad katika mubashirina bil janna, mmoja katika wale 10 waliobashiriwa pepo, ya Saad atib mat'amak takun mustajab da'wa, takun mustajab da'wa. Naam, kula chakula chako, kifanye chema chakula chako, kula halali, utakuwa mwenye kukubaliwa dua zao. Kwa hivyo hapa tutaona kwamba amri hii imekuja kwa mitume wote, ya rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Na umma huu wote huu umma wote kuanzia Adam alayhi salam mpaka kufikia kwako Muhammad na watu wako wafuasi wako wote ni umma mmoja, wanaletewa amri moja, kufuata dini moja. Basi sheria tu zinabadilika, lakini ibada yao yote wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun katika al-anbiya, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Hapa fattaqun, mniche, mnicheni na mniogope na mfuate na mtii kila ninachokwambieni. Kwa hivyo amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa umma zilizopita zote. Unaposema umma ni moja, kwa sababu dini yao moja, inna dina inda Allahi lislam, lakini sheria zinakhtilafiana kwa mujibu wa wakati na pahala na wakati unaposhuka na mazingira yao. Hapo tena sheria huamrishwa wafuasi hao na mitume yao kwa mujibu ya hali waliokuwa nayo. Na sheria yetu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliopewa na Mwenyezi Mungu ni sheria yenye kufaa na kutekelezwa kwa wakati wote mpaka kiyama saa, tokea kutumwa yeye mpaka saa isimame, sheria yake haibadiliki, ile ile. Kwa hivyo aya hii ya 52, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun, na kwa yakini huu umma wenu ni umma mmoja na mimi ni Mola wenu mlezi, basi fattaqun, nicheni mimi. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun. Fataqatta'u amrahum zubura, fataqatta'u amrahum bainahum zubura. Fataqatta'u hapa makusudio na, lakini walikatiana jambo lao mapande, zubura qit'a qit'a, mapande mbalimbali.
Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi kilifurahia bima ladayhim, waliokuwa nayo. Na hii dalili ya kuonesha kwamba umma hukatika katika na kuwa sehemu mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema na umma huu utagawika sehemu 73, kila mmoja upande wake ajiona ndio sahihi, na alhali njia aliyotufanyisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna hadhihi wa anna hadhihi sabili. Na katika Surat Al-An'am aya 153 anasema, hii aya inasema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah anafundisha mtume wake aseme kwamba hii ndio njia yangu iliyonyoka, ifuateni. Wala tattabi'u as-subul, wala msifate njia mbalimbali za upotofu. Fatafarraqa bikum an sabili, mtakuja mtatawanyika tawanyika, mtoke katika njia ya haki. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu ametuhusia tufuate njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, njia ya Qur'ani na sunna zake, maelezo kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudhu anni manasikakum. Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha pia katika aya nyingine akimwambia mtume wake, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allaha wa yaghfir lakum dhunubakum, waambie ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi, Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakughufirieni dhambi zenu. Alafu mara chungu zima tunasoma wa atiu Allah wa atiu rasula, na tunasoma waman yuti rasula faqad ataa Allah, anemtii mtume basi amekuwa amemtii Allah, namtiini Allah namtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo amri zimekuja chungu zima tufuate njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate kuongoka, tupate njia ya haki. Lakini hata hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema umma wangu utagawika sehemu 73 kama walivyogawika Yahudi na Nasara sehemu 72, na kwa hivyo hapa ikaja kauli kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia fataqatta'u amrahum bainahum zubura, wakagawika gawika jambo lao, yani ibada yao, dini yao wakaigawa, wakatoka, ikaja madhehebu mbalimbali na njia mbalimbali wanazozifuata mpaka wakatoka katika njia ya haki. Na kila mmoja, kullu hizbin, kila kundi, bima ladaihim, kwa ile sheria yao na amri zao na matekelezo yao wanayofanya, wanafurahia, wanajiona wao ndio wenye haki. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Inshallah tasimama katika aya hii ya 53. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.